Maimamu, mapasta zote wale mko hapa. Mi sitakuwa na mengi. Mimi kama vile nilivyoelezea, ni mtawala mkuu ama principal administrator, si tena ward admin bwana chief. Bado pia niko kwenye likizo ya masomo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kuwa pamoja leo hapa. Alhamdulillah, ukisema hivyo mimi ni ward. Kuna yule ambaye ni ward administrator atafikiria mimi namchukulia madaraka yake. Ni vizuri nitofautishe. Otherwise, haya ambayo yanatendeka katika ukumbi huu ndio madhumuni ya leo, na mwenye kufungua kikao amenena tusitumie wakati mkubwa kulingana na hali ya COVID. Hairuhusiwi, haturuhusiwi kukaa muda mkubwa, na pia tuwekeni social distance, tusiambatane ambatane sana, tukaeni kinafasi nafasi. Hili janga lipo, wengine hawalitaki, hawalielewi, lakini Mungu asitujalie litufikie, libakie hoko hoko mahali lilipo. Mimi kwa uchache wa maneno yale ambayo nataka kunena ni kushukuru Lamu Foundation kwanza, Islah Islamia na IEBC, voters wale educators, na sisi sote kuweko hapa leo kuangazia hii agenda ambayo ni agenda muhimu sana. Kwanza tukirudi nyuma, hata leo pia kuna kikao cha public participation cha masala ya mgao wa constituency ambao unagawiwa wabunge katika maeneo ya bunge. Kwa hivyo hata sisi leo hapa tuko kwenye kikao cha mazungumzo ambao ni muhimu sana, ambao vikao kama hivi ndio huleta rasilimali huku chini. Kwa ufupi, kama hatutakuwa na kura then hatutakuwa na namba, na kama hatuna namba then hata mgao ule wa serikali at the end of the day tutakuwa tupata mgao mchache mdogo ambao hautaweza kukidhia zile haja zetu ambazo ni nyingi tukizitaja hapa. Kwa ufupi, narudi pale pale tu kwa Lamu Foundation. Wazee wale ambao wameweza kuwa na fikra hii haijawahi, na wafikirie
Asalamu alaykum.
na mengine na mengine pia kuja kutusaidia kwa jamii, tuweze kukaa chini na kuweza kusaidiana, kutanabaishana.
Directly. Ni mtu atatusaidia. Niko na power kwa ofisi yangu kuchagua.
Kwa hivyo Islah Islamia mmefanya jambo la muhimu na Lamu Foundation na nyinyi pia ambao mmeweza kuhudhuria leo kuwa hapa pamoja. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo kwa masala ya kijamii, lakini haya ambayo tuyazungumzia leo ni mambo ya msingi, ni mambo ya maana sana. Kwa hivyo sina la kunena sana, natamani tu nikae nimsikize leo ndio nami nipate kufahamu zaidi. Pengine tungeanza kuwasikia wale walimu wetu wa IEBC watuelezee, wale civic educators, ingekuwa raha zaidi. Ndio kabla huku tunene, wangeanza wao kutuambia exercise imeandaie iko na changamoto gani, ndio huyu mfadhili naye akianza kunena, yani kujinena ama kujitangaza ama kujielezea, ndio aweze kunakili zile shida ili aweze kusaidia pale ambapo pafaa kusaidika kisawa sawa. Kwa hivyo wacha tuendelee. No. Nimwambia nikupatie wewe alafu wewe sasa uendelee. Haya ni yangu tafadhali. Hatuko hapa kukosoana, hatuko hapa kuchengana, hatuko hapa no. Umenielewa sio? Tuendelee na ratiba vile ilivyopangwa, wakati ni mdogo sawa, na huku tukiendelea na mambo mengine ambayo tunatarajia, sio? Kwa hivyo mimi nasema asante Lamu Foundation, wote wale ambao hawako leo hapa, uambie watu wa Mokowe ama Hindi Tumefurahi sana na sana na sana. Kwa hivyo tunatarajia hata kesho mje tena na mambo mengine tuweze kujumuika pamoja. Kwa hivyo Mr. Hassan Albeiti, karibu tena. Wewe najua ni mwenye kunena na utaweza pia kutufafanulia zile changamoto ambazo tuko nazo nyingi sana leo hapa. Kwa hivyo Sheikh Ahmed, karibu.
Shukran Bwana Ward Administrator. Hujakosoa. Ilikuwa hatujamuona mtu wa IEBC, ndio ilikuwa tumemruka. Kwa hivyo kabla sijaendelea, namkaribisha mwakilishi wa IEBC aje hapa mbele atuendeshe programu.
Naam, habari asubuhi nyote. Imam, headman na hata leaders wa religious. Naam. Kwa majina yangu naitwa Rachel, ndio VRA wa Hindi Ward, na tunajua ya kuwa kuna mambo na kusajili kwa kukata kura. Kwa hivyo kwa kila ward imekuwa na kiti tatu. Tuko na kiti tatu ward. Kiti ya kwanza iko Bargoni, kiti ya pili iko Hindi Town na kiti nyingine iko hapa Mokowe. Naamini ya kuwa venye tumekuwa tukikuja tumeona clerks wako pale chini, si ndio? Kwa hivyo kwa kila station kuna clerks wawili ambao watakuwa wanazunguka. Vile vile kule Bargoni pia kuna kiti moja ambao pia watakuwa wanazunguka katika station, polling station, mahali pa kupiga kura, si ndio? Alafu vile vile mpaka Hindi tuko na mahali pia station, after wako town wanaenda Kaudhara, wanaenda Ndeu. Kuna ile schedule ambayo voter educator wetu ambayo tuko na Swalha na tuko na Sunta, wakikuja hapa pia watajieleza, watawaeleza maana ya ku vote, kwa sababu tunajua kuwa kukata kura ni iko na umuhimu wetu, lakini kupigia mwenye unataka ni hiari yako, si ndio? Kwa hivyo nitaweza kuwakaribisha Swalha na Asunta, ndio voter educator. Karibuni.
Assalamu alaikum. Kwa majina kamili naitwa Swalha Omar. Mimi ni mwakilishi wa voter mobilizer hapa Mokowe. Vile ninavyosema kuwa hii kiti natembea ni kumaanisha hii mashine ilianza tarehe 4 mpaka 17 itakuwa hapa Mokowe, ambapo tarehe 17 ni kesho. Ikisha kutoka hapa itafika Kilimani tarehe 18 mpaka tarehe 20 itakuwa Kilimani 3 days, ambapo mtu wa Mokowe saa hii tunambembeleza, tunamwelezea, hafiki pale ilipokuwa kwa Baharba. Saa hii tumeileta hapa ndani kwenye Maulid Festival. Hivyo hivyo tuna hiyo delay. Kesho inshallah tukishafunga kazi hapa Mokowe, kuanzia Monday inshallah biidhnillah tutakuwa Kilimani, na itakuwa 3 days. Tarehe 18, 19 na 20. Tukishakumaliza mambo ya Kilimani tutakuwa upande wa Mkunguni tarehe 21 hadi 23. Tukimaliza Mkunguni tutaenda Boreimani tarehe 24 hadi 26. 3 days. Tukimaliza Boreimani tutakuwa Ungu Primary tarehe 27 hadi 30. Tukisha kutoka Ungu tutaelekea Kililana. Ndio kazi yetu tutaifungia Kililana Mungu akipenda, kuanzia tarehe 31 hadi tarehe 2 mwezi wa 11. Vile tulivyoendelea wenzetu wakubwa wenzetu hapa kueleza habari ya umuhimu wa kura, kila Mkenya halisi aliyechukua kitambulisho hufaa awe na kadi ya kura. Kwenda kuvoti ni hiari yake mtu, wala kuambia utangaze nampenda huyu simpendi, ile ni siri yako, lakini kuwa na kadi ya kura ndio haki yako ya kitaifa. Namkurubisha mwenzangu Asunta naye ajielezee kuhusu upande wa hili.
Habari asubuhi nyote. Kwa majina yangu naitwa Asunta, ni mkazi wa hapa Mokowe lakini ni mobilizer huko Hindi. Na Asante. So, mimi ni mkazi wa hapa Mokowe, lakini na mobilize huko Hindi. Na so far Hindi tumekuwa na hali nzuri, si ile sana, lakini tunashukuru tumefanya fanya kidogo. Na tunashukuru pia chifu wetu wa Hindi amekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka saa hii tunavyoendelea na hiyo shughuli, amekuwa upande wetu sana. Kwa hivyo pongezi sana kwa chifu wetu wa Hindi. Pia si kama venye mwenzangu amesema tuko na kit mbili, ya hapa Mokowe na ya Hindi. So kit yetu waga tunazunguka sehemu tofauti tofauti, na schedule yangu vile saa hii na tunavyoongea saa hii tuko pale Eden Flower pale town. Kwa wengi wenu kama wenye mnatoka Hindi, kuna wenye wanatoka Hindi, kwa hivyo tuko pale Eden Flower kwa saa hii. Kama unajua mtoto wako amefikisha umri wa miaka 18 na hajachukua kura yake, tunajua kura ni haki yetu kuwa nazo, na pia tunastahili kuchagua viongozi. Kama kila miaka 5 ikiisha huwa tuna venyewe tunachagua wale ambao walikuwa kwa uongozi wana backslide, tunachagua wapya, ndio tuambie vile vilio vyetu kama Wakenya. Kwa hivyo kama uko na mtoto ama mwenzako mwenye bado hajachukua kura, tunamsihi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, tafadhali kama ako kule Hindi akuje pale Eden Flower. Na kiti yangu vile sahihi tuko pale Eden Flower kama leo na kesho. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa Ndeu Primary. Ndeu Primary tutakuwa hapo kama kwa siku 4 kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24 pale Ndeu Primary. So kama wewe unatokea sehemu za huko ama unajua mtu yoyote anatokea Ndeu, mwambie tutakuwa hapo Ndeu Primary kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 24. Tukitoka hapo tarehe 25 mpaka tarehe 28 tutakuwa Safirisi Nursery School. Kama unatokea hiyo maeneo ama unamjua mtu yoyote ya maeneo hayo, tafadhali mwambie tutakuwa Safirisi Nursery kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 28. Na vile nasema tutakuwa tunazunguka. Kwa hivyo tarehe 28 tukiendelea tutakuwa, kwa hivyo tarehe 27 mpaka tarehe 2 tutakuwa Kibiboni Primary School. Afu tutamalizia na Hindi Prison, tutakuwa hapo tarehe 1 mpaka tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa hivyo hivyo ndo schedule tunaenda. Tusingoje ile wakati wa mwisho ya kwamba sasa tuanze kuvutana na hizi yetu za corona. Kwa hivyo ile watu wengi wengi hatutataka. Ile muda ukipata, tafadhali waambie wenzenu pia, kama we mwenyewe pia binafsi hujachukua, tafadhali muda ndio huu tuweze kuchagua viongozi wetu. Asanteni.
Naam, asante sana Asunta. Kwa hii kiti ya tatu ambayo iko kule upande wa Bargoni, Mgini, Ndununi, wacha niseme kwa sababu kwa leo wako upande wa Mswakini. Wametoka Mgini, sasa wako upande wa Mswakini. Kwa hivyo hii kiti ni ile kiti ya kwanza ambayo iko kule Ndununi. Wakitoka Ndununi Mswakini watakuwa upande wa Bobo. Wakitoka Bobo watakuwa upande wa Kibiboni. Na kwa swala za mambo na transfers ama changes, we only register the one ambao wako new. Na if also you want to confirm kama mtu ako kwa system, you can also visit pale, alafu ukapata kujua kama ujue, wenjua wengine husahau mahali walipo, ama ni ile mtu hawezi jua polling station yake ajui ako wapi. Kwa hivyo mnakaribishwa pia muweze kuconfirm. Kwa mambo na transfers, sisi hatufanyi transfers ama change of particulars. Hizi zote msaada utapata kupata pale Lamu office, ama pale pia kwa mambo na change of particulars utapata Huduma Center. Sawa? Kwa saa hii tuko hapa Mokowe Primary na mambo na Arid Zone Primary. Tumeweza kuja hapa karibu tuweze kuhamasisha watu.
Kwa hii wiki, wiki ingine watakuwa hiyo sehemu za Mkunguni kama voter educator Madam Swala amepata kuwaeleza. Kwa hayo machache, kuna swali?
Mimi na swali.
Naam.
Kuna mtu vile mlieleza, lakini unajua mwanadamu hawezi kuwa kama hivi mkutano ambao umefanyika,
Kuna swali mpaka hapa? Hakuna. Karibu chief.
10.
watu hatakuwa
Alipoonyesha kawa kwa ofisi yangu kuchagua nyumba 10 na nyumba 10 ni
Naam.
muda uliopangiwa siku 3, mimi naona ni mchache sana.
Wapi mzee?
Mahali popote, si kuna ile kijiji mlipangiwa kama siku tatu tatu,
Kama Kilimani anasema 3 days.
kama Kilimani, kama Vungu, kama nini, sema itakuwa siku tatu tatu.
Anasema 3 days is not enough.
Hizo mimi naona ni kidogo, hitoshi, hawezi kutosha hiyo, hawezi kutosha watu. Angalau kila mahali angepangiwa kama angalau wiki moja, wiki moja, kama wiki moja.
We'll send that place.
Sawa mzee.
Kama itakuwa kuna watu bado mahitaji iko, itakuwa serikali ataongeza muda.
Ndo tutakuja.
Hata kama serikali ikisema itakuwa mwezi moja, mahitaji kama iko, serikali itaongeza, lakini kila mahali inahitaji kwa ikae muda kwa uchache siku 7, ili watu hata yule ambao uko kasi fulani anaweza kujitayarisha kuja.
Sawa mzee, Naam.
Wakati huu ni wakati mbaya ambayo kuna watu mfugaji ambao hata manyumbani hawaoni, wanashughulika na mambo ya mfugo, ambao kwamba itakuwa kuja kukata ni jambo nyeti sana kwao, unaona.
Naam.
Kwa hivyo hii siku 3 inaona itakuwa ni muda kidogo sana.
Ni sawa, niko na mwenzangu Chief Buju mwenye ananisaidia sana. Nakushukuru sana. Ni kama mzazi wangu. Vile vile nitakusikia. Kuna vile vile kule upande wa Hindi wale machifu na wale wenye wanatangaza, ni vizuri wakati ambapo tuko nao wanatangazia wananchi ya kuwa mali fulani watu wa IEBC wako mali fulani kwa siku fulani. Alafu ambapo unajua hii schedule tukipangilia venye ilivyo, wakati tutakao tumeenda wakati mahali pengine watu hawajitokozi, itabidi turudi kwa nyinyi. Nimekusikiza na maslahi yako yataweza kupitishwa. Swali lingine?
Mimi nina fikra
Naam.
na labda pengine sijui mtaichukulia vipi fikra hii, ni kwamba tunajua kuna polling station nyingi hapa Mokowe, na kulingana na ya mabadiliko ya hali vile ilivyo, utakuta wengi tuna kwenda hapa Mokowe Primary wakati wa kuvote, na pale huwa kuna msongamano kiasi cha kwamba kuna maeneo mengine ambayo huwa hayako busy sana.
Sema tu.
Naona.
Naam.
Sasa unaweza simama pale kwa line na mambo yanakwenda pole pole, ambapo kwamba lau kutapatikana hiyo change ya
Treni inaruhusiwa.
Yeah, iko transfer.
hiyo change transfer, lau tutaipata hapa, kwa sababu mambo ya kuvuka Lamu, wangapi tutavuka, wangapi ambao kwamba wanao uwezo wa kuvuka, naona.
Yes. Ni kweli.
So ingekuwa bora huduma wakaja hapa mkaorganize huduma ikaja, watu wakabadilisha, angalau wakaenda katika vile polling ambazo kwamba haziko busy sana.
Naam. Ni sawa.
Very important part.
Ni sawa.
Another question, maybe in figures, what is your projected number of registration in Hindi Ward?
Yes. Yes. Per ward, per day.
Or no, projected number.
Yes.
Si Kenya mzima ni 6 million.
Yes.
Constituency labda na ward mko na ile namba yenu.
Okay.
Na the turnout so far in this area.
So far,
Alafu maybe the challenges you've encountered for the last 1 or 2 weeks so far.
Okay. And those question is per ward. This Hindi ward, the target is 19.
19
19 Per day.
per day. 19 voter registration per day.
Yes.
So that is roughly 20 times 30 days. We are expecting, how much is that?
20 times 30.
Huh? 600. 600.
Yes.
Okay, fine.
Now, si tumeanza kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 2 ndio hii period iko. Kwa hivyo in a whole that month we're supposed to have 1,695.
Wait.
But
1,000?
Sawa? Yes.
1,000?
1,695. Ndio ili sote kama tuko hapa Imam, ma headman, ma religious leader, hata tuko tunaenda msikitini, wengine tunaenda makanisani kwetu, ni vizuri tupate kuwatangazia wenzetu, kwa sababu sisi tutakuwa tuna move, tuna move, tuna move, yani tunawafuata wale watu kwa umbali, wengine kwao ni mbali, si ndio? Tunawafuata ndio ili waweze kukuja. Unaweza sikia wengine wasema sisi hatukujua, itabidi turudi mahali tulikuwa. Ni sawa?
Sister, so far by today, umeregister 1,600.
Yes. Not by today.
No, that's a projection.
Yeah.
Yeah, that's a projection.
The projection for the 30 days.
Yes. Yes.
One, ah, okay, fine.
The status as of now, 2%, 3%.
Yeah, it's not that, it's just in that middle. Hawako ile wengi. Tuweza sema wanakuja, wengine pia wanakuja wengi mara kidogo. Let us say it's just in that moderate number. Sawa?
Hauwezi kuja kuwa na estimate figure.
Can you have a figure?
No.
Naweza msaidia?
Ah.
No.
Naweza kusaidia.
Hizo sisi wametoa.
Data yao tuko nao hapa
Ya Kenya mzima imetolewa, siri gani iko?
Hindi division, eh?
Ya Hindi division.
Ah.
Target yao ni 9, I mean ile one kit ina target 9, si ndio?
Iko imetolewa juzi Kenya mzima.
That means one kit yafaa iregister 9 per day.
Tunao kila kitu. Picha eh?
19.
Hindi ward
Ah.
Aha.
target yao mwaka huu wa register watu 1665.
Okay, fine.
Sisi najua ya Hindi, sawa sio?
Sawa sawa.
Watu 1665. Mbona watu kidogo hao? Miaka 5 ina maana sisi tumezaa vijana 1000 peke yake.
Wengi.
Miaka 5 ina maana sisi watu waliokuja kukaa na sisi katika miaka 5 ni watu 1000 peke yake. Hiyo target iko chini sana. Sawa sio? Kwa hivyo hiyo ni yao IEBC yao. Sisi tunafaa tuweke yetu. Na katika hiyo 1665 kuanzia tuanze zoezi tarehe 4 mpaka leo tumerejista watu 154.
That's what I wanted. Basi usiendelee tena wewe.
Siku ngapi leo? 10 na how
Usiendelee tena.
Ziko hizi vitu, mwasema siri, siri
many days? Naam.
Hiyo sikia.
gani? Kila kitu kiko kwa mtandao, siri gani mwaficha?
Mwacha endelee. Sisi tulikuwa tunataka kujua what is the projection na that now.
Na target.
Sasa ile pesa tutaipata
Imetolewa na IEBC.
100 na ngapi?
Exactly.
vipi? Kwa hivyo hiyo point you
165, sema
Sawa,
deliver because
165.
tumefahamiana, si ndio? Katika 1665 mpaka leo Hindi imerejista watu 155, siku 13 leo, si ndio?
154.
Leo ni siku 13 tena, hiyo ni Mokowe, Hindi na Barigoni.
155.
Sawa?
Mko in the ward yani kwa ufupi.
Eh.
Na tuko namba 3.
Mokowe, Hindi, Barigoni.
Na sisi tuko namba ya 3.
Sisi tuko namba ya 3 katika kaunti mzima.
Hao wengine wako vipi? Sisi tuko namba ya 3.
Aendelea.
Ni Kenya mzima.
Sawa? Kwa hivyo hiyo ndo target. Aendelee.
Hii shida.
Sikia kwanza time.
Mali ina lead ni Rift Valley upande wa kwetu.
Naam, kwa mambo na transfers kakangu,
Ruto ataingia na deep state yetu.
Tuendelee tafadhali, mkutano mmoja.
kwa mambo na transfers nimekusikiza, itabidi tu niongee na wenye wako huko juu ndio ili tuweze at least
Yeah.
Atashindwa mapema.
kwa mtu isiwe mbali mpaka avuke akuje mpaka hapa.
Yeah.
Naam, kwa hayo.
Sister, mimi nilikuwa na concern watu wa
Yes.
One meeting.
Bodhai wana problem hata ya transport, hata hatuna gari. Sasa mtawasaidia vipi wale watu? Na ni maskini, hawawezi kuja, hawana gari.
Kweli?
Afadhali wa Barigoni patapata malifti kidogo pale waka na Barigoni ushapelekea kiti kutoka Barigoni mpaka Bodhai ni 22 kilometers. Sasa mtafanya mbinu gani?
Sisi tunafuata.
Pelekeni kiti, pelekeni kiti kule.
Ni huko. Iko kule, iko.
Maanake ile kwenda Bodhai ya kuja Ijara wanaletewa kiti.
Iko, iko, iko.
Sasa ina maana huku ukiwa hamwapelekei watakwenda the other side, watukue kura Ijara.
Tunawapelekea. Naam, iko sahihi. Kwa sahihi wako pale Mswakini.
Naomba tuwe na mkutano mmoja. Hizo hisia zenu ndo nataka ziende ground, tusizungumze hapa ndani.
Sister, on the same ya huyu huyu amekuja na very important point.
Naam. Yes.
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 Mathalan Lamu, watu wengi wako Fort, watapiga line mpaka saa 11 ikifika bado hawajapiga kura.
Kura.
Kisha mtaambia sasa, hii ni muhimu sana ya hiyo huduma ije wapi, so that to spread. Unaona, kwa sababu wale clerk utaweka kule Kilimani ni wale wale utaweka huko, or alternately ongezeni streams.
Naam. Naam.
That is my observation on the same.
Thank you.
Ah.
Nimesikia.
Kuna swali hapa?
I think we are taking
Mimi langu ni kwenye pendekezo.
Naam.
Wakati mwingi utakuta kuna watu ambao wako ndani ya majumba, maybe kuna mlemavu lakini amefikisha miaka 18, amekatiwa kitambulisho. Mwingine ni mzee, sasa amefikia wakati kwamba hawezi tembea. Utakuta yule mtu pengine, mfano alikuwa Mpeketoni, amekuja hapa, anataka kubadilisha ile voter lakini hawezi fika hata pale kwenye kituo. At least kungelikuwa na mtu ambaye anaweza kufika majumbani ahudumie wale ambao hawezi kutoka ndani ya nyumba, kwa sababu wakati wa kampeni ikifika, yule ambaye anataka kura huja kuwatoa kule kule majumbani. Hata kama atakuwa hana kura pia atakuwa hawezi kuvota.
Sawa.
Ukiangalia hizo wewe unaangalia wale ambao hawawezi kutoka kwa nyumba.
Sawa. Ni sawa, tutakuwa tunazunguka sababu hiyo ndo tunafanya in process.
Nzuri. Haya, mimi niko na pengine kuongezea katika vituo vya kura Hindi Ward. Tazungumza mambo ya Hindi peke yake kwa sababu ndio data ambayo niko nayo. Watu wangapi watoka Ungu? Kuna mzee wa mtaa wa Ungu hapa? Ungu ni nani?
Tahiro.
Tahiro hakuja?
Amealikwa hakuja.
Amealikwa lakini hakuja.
Majabshire zamsaidia jirani.
Haya, baba Athmani yuko hapa. Tuliomba Tahiro hakuja lakini amealikwa. Haya, nataka tu kuelezea, jirani yake yuko hapa. Nataka kuelezea kitu kimoja. Katika vituo vya kura tumeona hapa Mokowe Primary ndio huwa iko na target kubwa sana watu. Sawa? Tuna register hapa watu wa saa ingine 4,000 mpaka 5,000 saa ingine. Sasa kuna watu kwa sababu huwa kikubwa, kwa sababu watu kutoka mitaa tofauti tofauti kuja kuvoti hapa, ili kupunguza ile commotion ya watu wengi, IEBC imejaribu kutuongezea vituo vya kura.
Mungu.
Na kituo kimoja, hata niwaambie kitu wazi, watu katika kaunti mzima, kila ward imeongezewa vituo vyake vya kura.
The time is 11 o'clock AM.
Kwa sababu namba yetu sisi watu wa Hindi ni kidogo, tumepewa kituo kimoja cha kura cha zaidi. Sawa? Watu wa Mkunumbi wana vitano vipya, ina maana Mkunumbi wameongeza numbers. Witu there are 6 new pollings, ina maana Witu wameongeza namba. Mkomani wana 3 new polling, wameongeza namba. Hindi tumepewa kimoja, na kimoja chenyewe kina hatari kwa sababu kiko wapi? Ungu. Sawa? Kile kituo kisipofikisha target ya watu not less than 100, kile kituo kitafungwa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni only 2 people wameregister na hicho kituo. Watu wa Ungu wako wapi? Umeona hatari mali iko? Watu wa Ungu wako wapi? Sasa mimi maana leo, maana hapa hatukualika wanasiasa. Hassan Albeit yuko hapa, ni secretariat wa Lamu Foundation, chama yuko pale. Sawa sio? Yeye ni mwanati na ni secretariat. Siasa yake ataizungumza baadaye. Sawa? Yuko hapa kutuonyesha sisi mwangaza pia, tuelewane. Sawa sio? Je, tutakiata kituo cha Ungu kifungwe? Tuzidi kujazana hapa na Arid Zone na Mkunguni? Sio ni aibu kwetu? Ndio maana mimi sikutaka mwanasiasa mobilize, kwa sababu mwanasiasa atachukua watu wake apeleke pale, ategue watu wake. Mimi nachotaka na Lamu Foundation, Sheikh Abubakar yuko pale, ataka mtu wa Mokowe mwenyewe ajipeleke mwenyewe, achegue mtu mwenyewe. Kwa hivyo watu ambao watoka Ungu na majirani ya Ungu wasije tena kujazana kwenye polling stations za town, apige kura kule kule kwao, sawa, na asibabaike, hawa hawa IEBC watamfanyia transfer. Si nyinyi mko na capacity ya kutransfer ward to ward, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo hawa hawa unaenda pale na kitambulisho chako, unamwambia bwana, mimi ni wa Ungu, last time nilipiga Ari, nataka nitolewe niregeshwe zangu Ungu. Tumeelewana? Sawa, shukrani.
Ni haya, asanteni.
Kuna swali hapa?
Naam.
Nilikuwa ni swali. Natokea maeneo hayo, kwangu ni Shemgambo, Ungu ni jirani yangu, na nilipokea baadhi ya maswali kwa sababu chifu alinitumia kwa WhatsApp, nikaisoma nikakiona hicho kituo. Tulikuwa na medical camp hapo wiki iliyopita. Sasa nikawa pia ninawaelezea, swali likawa hivi: tutavoti hapa ama tunarejistiwa tu tukavoti kule? Sasa nikawa sina jibu kwa sababu tayari ni kipya. Sasa ikiwa tutapeleka ujumbe wa kwamba vile unavyovoti Mokowe, ukiregister hapa ndivyo utavoti hapa, nafikiri pia kutakuwa na tofauti. Halafu lile lililozungumzwa na wenzetu pale, hiyo transfer Ni mzuri sana.
Transfers, eh. Naam.
Sababu sasa wengine wako Lamu walikuwa wamechukulia.
Wako maeneo hayo. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri wakiweza kubadilishiwa na wao wachukulie pale.
Karibu. Sawa, hiyo.
Excuse me. Mimi nafikiri Ungu tunacho kituo last election. Si kipya.
Ungu is one of the police. Yeah.
Kwa hivyo hiko kipya ni kipi kilichoongezewa?
Ungu
Na
piga Mkunguni.
Last election.
Mkunguni.
Alright.
Hapo Mokowe vituo ni sita. Mashona? Ni sita. Mokowe Primary, Ardhi Primary, nini Baraimani, Kililana, Kunguni na Kilimani.
Sawa.
Na madam.
Mimi nilikuwa nataka kuongea kitu. Last time wakati wa kura nilikuwa clerk Mokowe. Na hii mambo ya transfer unaweza fanyiwa tu ni transfer kwa sababu wengi waliteseka pale. Ametransfer kweli, ameambiwa ametransfer yeye ameletwa Mokowe, pengine alikuwa amekatia Lamu na akabadilisha akaletwa Mokowe. But akija pale anaambiwa yeye si wa pale, ni wa Lamu. Sasa hizi transfer zenu nyinyi watu wa IEBC huwa mnazifanya vipi?
Very good. Hiyo I think mimi namsaidia mada kidogo. Last election most of the voters registration of Shela la zote zimeibwa zile. Zilikuwa hijacked. Wengine walikuwa Kapenguria, wengine wakapelekwa Nairobi, wengine Kakamega.
Sasa saa hii pia si itakuwa hijacked.
Sasa ndio kurekebisha na hawa wanasiasa wapya wa very alert. Kura nyingi zilipotezwa juu kwa juu. Na hii game imecheza ni IEBC na mwanasiasa. Salamu alaikum, sorry. Wali hijack more than 3,000 votes. Waliziharibu.
Aya, mami, hiyo mambo na swala na transfers nitashughulikia kwa sababu kwa saa hii ilipoanza hii process transfers zilikuwa zinafanywa na ofisi yenyewe sababu ya hizo matatizo. So unaona hiyo kama umenipatia ni one of the confusion. So ndo walikuwa wamechukulia kama wao wenyewe waifanye, ndo mtu sasa kama ana matatizo pale, mara mimi nilikuwa nimetransfer hapa, mara kwingine nikapelekwa ni huku, they solve it by their own, the office itself.
Madam Rachel, nafikiri ilikuwa si transfer. Ilikuwa tushapiga hesabu ya kura, tushamaliza, ni Mombasa, Nairobi, somewhere. IEBC na mwanasiasa walizi hijack hizo wakazitoa toa kila mahali. Nataka tufahamu sana kwa makosa ilikuwa ni IEBC na mfanyikazi wa IEBC leo ni
Sawa. Sasa kwa sababu
Kwa hivyo na zile kura nyinyi ambao mlizotransfer muzirudishe. Imeshaisha, mzirudishe.
sasa wacha niweke wazi hiyo pia. Kuna wale ambao pengine last time ulipoenda kuvoti au kupata nafasi ya kuvoti ulipigwa transfer. Mfano mmoja, watu wa Shela kule walikata kitambulisho wakaconfirm yeye ni mvotaji kura wa Shela, alipoenda wakati wa Shela hayupo.
Yeah. Yeah.
Wajib.
Wajua makosa nini? Double registration. Sawa? Wewe umerejista mwaka jana, unapoenda kwa ile data pale usende kurejista, sema confirm niko. Sawa? Ukimwambia yule arejiste tena upya na ulivoti, itakutoa kwenye system automatic.
Kuna mwezi mmoja wa verification.
Sawa, sio? Kwa hivyo unapokwenda hata sasa hii wewe ukishuka wako pale chini. Twendeni tu pale, peka kitambulisho, angalia tu jina lako liko kwenye system.
Verification.
Verification. Sawa, kama hukuvoti ndo andikishwa upya. Hilo ni jambo moja. Kisha wale ambao walitolewa kwenye system last year wote hawakuvoti, walipoenda ilikuwa double wakatolewa, hawakuvoti, wamepewa waiver. Sawa? So this time walikuwa ni watu 6,000 Kenya mzima. So wamepewa waiver. Mara hii utarejistwa as a fresh voter upya. Sawa, sio? Kwa hivyo kuna umuhimu to confirm silaha yako pale chini kama huja confirm, na twende tuelimishe jamii sasa. Umesikia target yetu, sawa? Kwa hivyo kwa niaba ya wakati, hawa wasichana, hawa watu wetu wa IEBC tuko nao leo kwa muda mpaka tutakapomaliza. Kwa hivyo kama tuna maswali bado wana tent pale chini tumewapea, tutawafuata zaidi tuelimishane. Kwa niaba ya nafasi, naomba sasa tuendeleze na programu yetu. Taniruhusu, si ndio? Kwa hivyo naomba nimkaribishe Sheikh Ahmad Khatib, alafu akimaliza tuendelee na ratiba yetu. Shukran. Asanteni sana watu wa IEBC.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kabla sijaendelea, kuna ndugu yangu hapa Hassan Albeit. Bwana Hassan, tumetoa tahadhari hapa kwamba hii Ni civic education. Mwanasiasa yoyote mwenye nia ya kugombania kiti asijitangaze hapa. Kwa hivyo simama kama mwanaharakati. Huyu hayuko Lamu Foundation, lakini ana chama chao wanaharakati cha Lamu. Yaitwa, oh, yuko Lamu Foundation. Lamu Foundation yuko na yuko Bajuni Community. Kwa hivyo tampa nafasi naye asalimie na maneno mawili, advice kidogo atupatie.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Na kwa ndugu zetu, Bwana asifiwe. Hakika mimi nimefurahi khatibu ameniambia, japokuwa mimi na tabia ya ongoo na hadhari sana, nataka kunidara hurudi nyuma, lakini madamu umeniambia hivyo basi nimepata hadhari zaidi. Singesema lolote la siasa, lakini shukran. Napenda kutambua wazee wangu walioko hapa wote, Lamu Foundation, machifu, former Councillor Muhammad Yahya, makhatibu walioko hapa, mapasta walioko hapa, leaders of women group wote walioko hapa. Nataka tu kushukuru mimi zaidi kwamba hii ni fikra ya kufanya hii ni program ni nzuri sana, na hata mimi hapa nikikaa nimefikiria kwamba maulidi ya wito ni Jumatatu, nikirudi zangu nifanye bidii na mimi nifanye mkutano kama hunu, kwa sababu utaleta natija kubwa sana hunu mkutano, natija kubwa sana sana. Watu wengi mara nyingi huwa hawaelewi mambo, na pengine wengine huwa hawapendi kuuliza, na wengine pia huwa hawapendi watu wajue pia, ili watukue ile fursa ya kutojua kufanya mambo yao. Kwa hivyo huu ni mkutano muhimu sana jamaa, na yataka muzingatie mambo mengi ambao mmekuja kuyajua hapa leo. Watu wengi wa Lamu hawana kura, hata watu wazima. Si kwamba hii fresh, pia watu wazima hawana. Na watu wengi wa Lamu hata wakichukua kura hawapigi kura. Wito hazikupigwa kura 3500 last election. Amu kura 5,000 hazikupigwa last election. Bajunini walitushinda, waliregister 19,000 votes, wakapiga around 17,000 plus Bajunini. Kwa hivyo walipiga around 87 hivi percent. Sisi huku West tumepiga around 65%. Kwa hivyo 35% of the vote pia hazikupigwa. Haya, ambapo sasa tumeanza na msingi na nidhamu ya kuregister voter. Tukimaliza hivi, mzee wangu Abakaramana na machifu, lazima kuwe na workshop ya kuwafahamisha watu kupiga kura. Tumeshakuzitukua kura, sio? Na tufanyaje kisha? Tuzipige. Hakuna haja ya kununua nguo mpya ikiwa huzivai. Nunua uzivae. Kwa hivyo tufanye registration na tuweze kupiga. Na kitu muhimu ambacho chazungumzwa hapa leo ni tasjili, registration. Na tushajua target yetu ni ngapi? 1610 votes. Na tushaambiwa ambao zimekuwa registered leo ni 1,154. Hatujafika hata 10%. Kwa sababu 10% ya 1600 ni 160. Si hatujafika. Kwa hivyo kila aliyotoka hapa iwe kama ile hadithi ya Mtume, baligh anni walau aya. Kwa hivyo kila atakao kutoka hapa ahakikishe kama ana kibarobaro chake, ama ana mtu mzima tu, pengine alipokuwa na fikra kwamba kura ni haramu, sasa ameamua ni halali, afanyeje? Mapasta, tumieni fursa hii ya watu kupiga kura, ya watu kufanya nini? Kufanya registration. Na kitu muhimu katika kufanya registration, pengine kuna kitu ambacho kimezungumzwa, pengine nataka kuweke wazi. Allocation, hizi pesa. Kuna pesa sampuli mbili. Kuna pesa za serikali, president mwenyewe, zaitwa executive policy. Kuna na legislative policy, kuna na regulatory policy. Serikali yaendeshwa kwa hini nguzo tatu, si kama Uislamu tano. President executive order yake, policy yake, Aweza kusema watu wote wa ng'ombe wapewe chakula bure kwa mwaka mzima na dawa. Si lazima ipite parliament, si lazima, ni yake mwenyewe atasema hivyo. Ndio utaona mara nyingi watu pigania president, nyinyi hamufahamu. Ule president ana nguvu ya kusema zile kahawa, deni zote za kahawa zitolewe, na hakuna watu watukua deni nyingi kama watu wa kahawa. Sisi hucha kutukua, lakini sasa kuna mahali ukenda kama watu wa ng'ombe, kuna kitu inaitwa ADC, Agriculture Directory Corporation. Ukitukua zile mara nyingi percent yake ni kidogo, na at the same time president anaweza kufanyaje? Akawasamehe. Hata huku ndio utaona watu wengine pigania president, sisi pigania governor. Wajua wale kidogo wametushinda kwa kuelewa namna gani serikali iendeshwa. Sasa hizi legislative money, hizi pesa za allocation za wabunge zatoka kwenye kura mrejista, si kupiga kura. Mfahamu ni kitu kimoja, kuna kurejista kura na kupiga kura. Kurejista peke yake ya kupa wewe senti, kwa sababu allocation yetu mathalan ni 100,000 na 120 million ya West tuwapewa CDF, sio roughly. Kule Bajundini ni 85 million. Tukirejista kura nyingi hapa itafika 200 million na kule itafika 150 million. Sasa zile CDF funds na zile road zote zitafanyaje? Zitaweza kuongezeka, na zile location, sublocation zitafanyaje? Zitafanya wingi. Ndio ukaona hata hii BBI ilikuwa na siasa, siasa yake ilikuwa ni either kura kwa mtu ama kura kwa kilomita. Watu wataka kura kwa mtu kwa sababu wakiwa wengi, hata kama Western Kenya watu ni wengi, lakini pahali padogo. Lakini Lamu County ni 6,442 kilometer square. Angalia how big it is. Mombasa, governor aweza kuikava Mombasa siku moja tu. Lamu huwezi kuikava. Mara utaambia mai yametoka, mara utaambia kuna Kilindi, mara mai Fumba, utakuwa ulale pale mahali uende siku ya pili, sio? Huku utaambia Barigoni yeo kumeonekana watu, utakwenda. Ushafahamu? Lakini Mombasa utapiga round siku utakao, siku moja umalize. Sasa ukipata mtu ambaye aelewe hili, atakuja kuwafahamisha kule. Kwetu sisi tatizo si watu, ni masafa. Sasa mkitupa maendeleo, mkitupa na security, watu watakuwa wengi. Mbona sasa watu hizi wengi? Wale shifta hakuna tena. Kwa sababu ya development. Development huondoa. Siku hizi kumewekwa mataa mengi kule Witu na huku pengine kwa sababu ya zile mataa yale ya magavana, sio? Uhuni mwingi umepungua kwa sababu mtu akiona taa imewaka afanye ule uhuni wake tena na hamtii mtu kota. Sasa kitu muhimu ya kurejista kura mwanzo si kupiga, mwanzo ni kupata allocation. Ya pili sasa mpige kura, chagua unayemtaka. Na leo si siku yake, tutakuja kueleza kiongozi ni upi ndio anayefaa. Na huu ni mwezi wa kiongozi, ni mwezi aliyezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipoambiwa wama arsalnaka illa rahmatan, na hapa ndio rahmatan lil alamin, kwa sababu hapa hakuna dini, hapa kuna wanadamu ndio walokuja hapa. Mwanadamu huu ataka mai, mwanadamu huu ataka maziwa, huangalii wewe kwamba huu ni dini yako si dini yako. Maji yana shida Mokowe kwa kila anaishi Mokowe, mpaka paka na mbwa Mokowe ana shida ya maji, na lazima apate maji, ndio Uislamu, sio? Kwa hivyo tutatabaruku na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie kura zitukuliwe wingi na mambo ya mazuri, na wakati wa kufika Mwenyezi Mungu pia awape mwongozo mzuri wa kumwangalia ule afao zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Hapa pia tuna kijana pia naye ni mwanaharakati, Bwana Yunus. Bila shaka tutampa naye nafasi. Yale tuliyopata mengi kwa Hassan Albeit, labda Yunus atavisha kofia juu ya yale mengi. Karibu Yunus.
Assalamu alaikum. Mtaniwia radhi kwa sababu kama mlivyoambiwa na Chief Kasim, kuna mkutano mwingine kule Lamu ya wabunge na mambo ya CDF na public participation. Nataka nizungumze kidogo alafu niishie Lamu. Kwa hivyo kwanza natoa shukrani kwa wale walioandaa kikao hichi, kwa sababu ni muhimu sana katika jamii yetu, watu kushika kura, watu kupiga kura, kwa sababu ndio mfumo wa kitaifa. Kila tukiwa wingi ndio pesa zinazidi. Tutasema hatuna maji, tutasema hatuna hiki, hatuna kile, lakini tunavyokata kura kama alivyozungumza manake Mheshimiwa Albeit ashamaliza, ndio pesa zetu zinakuwa nyingi zaidi.
Nataka kupongeza pia Lamu Foundation waliofanya kikao hiki, na pia ofisi ya chief. Tumetambua juhudi zako, tumekuona katika harakati za kuwarejista watu, lakini mimi nafahamu kwamba sisi sote hapa tunao kadi ya kura. Ni wale wapya ambao wako nyumbani wamekaa sana, hawajakaa, hawajajua umuhimu huu, tuhakikishe tumewafanyia. Mzee Gulia, Ababu na mwingine na mwingine. Kuna ndugu zetu na marafiki zetu huko ambao hawajakata kura, wengine hawajajua umuhimu wa kura, kwa sababu wale wanakuwa targeted saa hizi ni fresh new voter registration, na wengi wao ni vijana. Wanaulia hakuna kazi, wanaulia hakuna hivi, hakuna lile, lakini hawajatambua kwamba hizo kazi na biashara na ofisi na maendeleo na nini yatokamana kupiga kura. Kwa hivyo tuchukue jukumu kama wanaharakati na viongozi kutoka sehemu mbalimbali, tuhakikishe kwamba watu wetu wamerejista kura. Haya mambo ya kura amezungumza mzee wangu Shamuti kwamba kuna watu wamekuwa registered wakafanywa vile na vile. Mimi na labda hawa walioko mbele tunafahamu zaidi kuliko si kura na uchaguzi ni mambo ya kisiasa, si ndio? Na kisiasa wanasema wenyewe fanya hila na kitu kama ile. Tunajua na tumefahamu shida ilikuwa imetokea wapi, ni nani alifanya. Kuna watu maisha yao kwa kura 7 wampiga Lamu, lakini juzi hawakujikuta Lamu, wamejikuta wako Taita Taveta kwa sababu kuna ile hila imefanyika. Lakini hayo ni ya watu wa upande wa pili. Sisi kama jamii tuhakikishe kwamba tumeplay role yetu, tumeplay jukumu letu la kuhakikisha kwamba watu wamekata kura. Kwa hayo machache, na nimefurahi pia kumepeanwa mwongozo hapa, hakutakani siasa, na mi pia naheshimu hilo, na kama mwanaharakati siasa za kuja za kwenda zake, lakini kama mwanaharakati sisi tuko katika shughuli hizi na kina Ustadh Bwana Mkuu siku zote tukilia maandamano ya maji, tukilia maandamano basari watoto wanafukuzwa, tukilia namna ile. Lakini shida hizi zote ambazo siku zote twalia, kuna suluhisho lake, na suluhisho lake litafika inshallah mwaka ujao, na nyinyi mwajua zaidi wale watu watetezi na watu wenu wa karibu. Na inshallah kama alivyoambia Mheshimiwa Albeit, Mungu atupatie fikra na akili ya kuchagua viongozi wazuri. Na mimi nafahamu na najua nyinyi mwajua viongozi wazuri ni kama kina nani, kama kina Yunus na wengine. Kwa hivyo inshallah, asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Utapigwa fine. Utapigwa fine bwana, utalisha lunch watu. Assalamu alaikum tena. Shukrani Bwana Yunus, shukrani Mheshimiwa Albeiti kwa mambo yenu mazuri mliotuambia. Shukrani kwa IEBC kwa elimu mliotupatia, na ndio madhumuni hasa ya kikao hiki. Naona bamba hili laenda likishika moto, hakutakalika tena hapa sasa. Mimi sina mazungumzo mengi, nataka kuwajulisha tu hiki chama chetu cha Islahi Islamia of Kenya ni chama ambacho kina mabranchi zaidi ya 38 Kenya nzima, na sikitiko ni kwamba kidogo kutoka mzee alipofariki tulikuwa kama kuku tulionyeshewa na mvua, lakini sasa ule ubaridi waenda ukifanya nini, ukitutoka. Sherehe tuliendelea kuzifanya, madrasa endelea, skuli endelea, msikiti endelea, lakini mambo kama haya yalikuwa kidogo yametutoka katika fahamu. Lakini inshallah kuanzia mwaka huu, na ndugu yangu Kasim hapa siku zote huwa akinipiga makofi mimi, kwa sababu ni ndugu yangu, shemeji yangu. Bwana amka wewe katika usingizi uliolala. Kwa hivyo tumeamka. Islahi Islamia si chama cha kuhubiri dini peke yake kama mnavyoelewa. Ni chama, katiba yetu kina mpaka twaweza kujenga mahospitali kama hivi sasa tuna skuli hapa integrated, tunaweza kuunda vyama va maendeleo kama hivi sasa tumeunda ECD ambayo tunaita An-Nasri Education Center. Ni ECD, ni ECD, sio ECD, inaitwa nini? Naam?
ECD ni early child
Sio ECD, inaitwa Community CDB, CBO, Community Based Organization. Tumeregister madrasa yetu kama Community Based Organization.
Na ndani yake hapo tunaweza kufanya lolote la maendeleo. Akina mama mkitaka kufuga kuku, akina mama mnataka kufungua biashara yoyote chini ya hiki chama. Pia tumekwenda tukaombwa Bora Imani tufukue kisima. Tulipokwenda kufukua kisima tukapata maji, wakatuambia jamaa, huu msikiti wa udongo basi mtujengee. Jamaa, hatuna pesa. Nyinyi ataka kujenga ni Mungu. Ataka kujenga nani? Hatuna pesa, Sheikh Salim. Lakini tukafanya nini? Tukasema he wallah. Tulipowatumia jamaa ile msikiti wa nini ya wa udongo na kile kisima tumechimba, mara mtu mmoja akatuma 100,000. Akasema chimba msingi wa msikiti. Tulipoanza kuchimba msikiti msingi, kukapita mtu pale ambaye ana ploti imeshikana na ule ploti ambayo tutajenga msikiti. Sitofita kumtaja, ni ndugu yetu Kasim Shahare. Alipita akaona twajenga msikiti ambao utakuwa uko ndani, akasema atukwani ploti yangu mujenge msikiti. Akatufungua mawazo tena. Kumbe hapa takuwa si msikiti peke yake, sasa lazima kujengwa na madrasa, kwa sababu msikiti utajengwa hapa na hii sasa tushachimba msingi, tufanye nini? Tufusie. Tukamuuliza aliyetupa ploti, tufanyeje hapa? Tutataka kujenga madrasa. Madrasa na msikiti ni sawa sawa. Mshaelewa? Kwa hivyo tukaamua pale tuendelee na ule msingi wa madrasa, tukafikisha tu foundation slab tukaiwata pale. Mwingine akanipigia mimi simu baada ya kumtumia, sasa bwana, mimi kama hiyo ni madrasa mitazuia kidogo, mtakapo kuanza msikiti taita senti. Sheikh Salim huko tulipokuwa tumekoma pale, nikaona kuna senti zitakakuwa nsizifunge, tukasimamisha pale. Kaenda pale, bahati nzuri kuna pita mimi na ustadhi tuenda harusini kwa ndugu yake Ndambwe. Tukapita tukachora plani ya msikiti pale pale chini, tukamwambia jamaa kutimbwe leo. Isikizeni jamaa, kazi ya Mungu. Tukawata watu watimba msingi, sisi tukaenda zetu wapi? Ndambwe harusini. Tukitoka Ndambwe harusini, niko na kadhi pale na wageni wengine, nikamwambia hebu tupiteni Boremani. Wallahi sikuamini macho yangu. Tukifika pale msingi wote umekamilika wa msikiti. Na msikiti mkubwa wa kuingia watu 150. Na ukame huu, lakini msikiti msingi ukakamilishwa ndani ya siku hii. Ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo Islahi Islamia hatutagui. Mimi madrasa yangu hii hapa bado sijamaliza. Simeiona? Na mwaka jana tulitangaza tutaka kumaliza hapa. Tukaanda mchango kidogo, lakini hatukuweza kufanya sababu hatujapata pesa, kwa takikana karibu milioni 2 hapa. Lakini wale walioleta pesa zao hawakutuambia tujenge hii madrasa, wametuambia tunataka huo msikiti wa Boremani. Sasa mimi kuna watu tupigia makelele, ndugu zangu haswa, we bana, we huyamaliza yako miruka Boremani. Mupo? Islahi Islamia twatenda kazi kihaki. Hatusemi tumepata pesa za kujenga Boremani tukaja tukazitia hapa. Za Boremani zitajenga Boremani na za hapa. Na mtu akija asema mimi nina msikiti nilipita Ndambwe kule bwana, nataka muende mkaumalize msikiti wa Ndambwe. Tutawata huko ama tutajigawanya. Wengine waende wapi? Ndambwe tukafanye. Na yoyote mwenye mtaka msaada wake wowote asiogope kuleta maombi yake kwa Islahi Islamia, kwa sababu sisi uona leo hapa kuna vyombo vya habari, hii itazunguka dunia nzima, ni YouTube. Haya maneno ninayozungumza dunia mzima yasikia. Mshanielewa? Kwa hivyo kila mtu atachagua ataka kufanya nini. Wala hatufanyi fundraising sisi. Ikitokea haja ya kufanya fundraising, Bwana Hassan, tutafanya. Lakini tuitangaza hivi hivi, na kwake Mwenyezi Mungu ndio tumtegemea. Sitaki kuzungumza mengi, lakini Lamu Foundation walipokuwa wataka kufanya civic education, Islahi Islamia tuliona ni moja katika kazi zetu. Ni moja katika kazi zetu kufanya maendeleo mashinani. Maendeleo kama alivyozungumza waliotangulia, sitaki kurudia, hayafanyiki bila kuwa na namba. Kama hatuna namba tutaletewa pesa kidogo. Tokani mkapige kura kwa hisani zenu. Kiongozi mbaya, mwajua anayemchagua nani? Mtu mbaya. Na mtu mbaya ni upi? Ni yule ambaye ana ID, hakwenda kukata kadi, Angojea kurambishwa ama angojea asafirishwe na aspirant ndio akakate kura. Huyo ndio kiongozi, ndio mchaguzi mbaya huyo, atakaye kumchagua kiongozi mbaya. Kutoka hapo umeshakata kura, umeitia mfukoni hapa, umekwenda mlangoni pale Mokowe Primary. Ahmad Khatibu aja akamwambia, bwana mukitizie asiyaramba. Na amesharamba kwa MCA wote, amesharamba kwa wabunge wote, amesharamba kwa wapiganaji ugavana wote, asharamba kwa wapiganiaji urais wote, sijui ataka kuramba nini tena. Kishtuka geti limefanywa nini? Jamani, tusiweni wajinga, tusiweni mahasidi wa roho zetu. Kwa haya machache, namkaribisha mweka hazina wa Lamu Foundation, yeye atazungumza zaidi. Sisi yetu tuliramba ramba tu mate yao, lakini wazungumzaji ni wao. Karibu Sheikh Abubakar Amana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa rasuli rabbil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na Mwenyezi Mungu kutuwafikia tukafaulu. Lau si yeye tusingepata kufaulu huku. Na tukamtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamu Foundation tuliibuni kwa ajili ya kutaka kutatua matatizo mengi yetu katika district yetu ya Lamu au county yetu ya Lamu. Lengo letu haswa ni to preserve na to protect Lamu culture, kulinda na kuhifadhi culture yetu. Ilipokuja masala haya ya kura, nikasema kwamba lazima sisi tujitose kwenye mambo haya, kwa sababu siku zote huwa tunajilaumu nafsi zetu, tukapoteza viongozi wale tuwatakao, au wakangia tusowataka, au tukakosa maendeleo, na madhambi yote hutokana na sisi wenyewe. Tukakosa hesabu kama walivyosema wataalamu hapa katika CDF na katika mambo mengine, lile fungu letu hupungua kutokana na uzembe wetu wenyewe. Katukue kadi ya kura, we umekaa ngoja waringa, wazunguka huku, ukipita huku, ukifanya hili, sijui wangoja kuambiwa nini, siyatolewa, siambiwa, haya ya kwangu mimi ule bwana. Hiyo ni haki yako, si haki ya ule atakao kura. Kura ni yako. Wewe katukue kadi ya kura, ujue mimi nishaitukua hii kadi ya kura. Usingoje mtu kwambe hatoka wewe ndio katukue kadi ya kura. Lakini sasa waadhi hunu, alhamdulillah, nyote mlioko hapa ni viongozi, na nimefurahi kwa kukutana na nyinyi. Ni kila mmoja akitoka hapa aende akatekeleze wajibu wake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe usiseme mimi ni kiongozi, mimi mjumbe wa nyumba kumi, mimi ni chifu, mimi sijui ni mkereketa, mimi kuna utaulizwa. Ni masul, ni haki yako. Kama wewe umejiita wewe leo umekuja hapa ni kiongozi, basi katimize uongozi wako. Uongozi wako ni kwenda kuhakikisha mtaani kwako ulioko, kila kijana ambaye umri wake umeadia kwenda kupiga kura, uhakikishe umemtoa amekwenda kuchukua kadi ya kura. Kila mtu mzima ambaye mwaka jana hayatukua kadi ya kura, uhakikishe mwaka huu umetoka amekwenda kuchukua kadi ya kura. Kwa hivyo hili ndilo jukumu letu sisi tulilochukua kama Lamu Foundation. Na Lamu Foundation si peke yetu. Sisi tumefanya kazi hii huku tukisukumwa katiti na Jafar Foundation. Jafar Foundation ndio iliyotuambia haya basi amkani mwende mkafanye hii kazi itakanao kufanywa. Kwa hivyo ni ushirika baina ya Lamu Foundation na Jafar Foundation ndio iliyotuleta sisi hapa. Na alhamdulillah twashukuru Kwamba jambo hili tumekuliandia Mokowe hapa katika district mzima ya Lamu au kaunti ya Lamu. Kwetu mimi ni Amu, lakini nimekuwa tanyuma, nimekuwa kuanda hapa Mokowe kwa sababu hapa kwa mzee wangu Allah.
Sallu ala Muhammad.
Nimeona nimpe heshima yeye, ingawa uko kaburini amekufa, kwa sababu leo angalikuwa hapa angalishangilia sana mambo haya. Ilikuwa ndio ngoma zake hizi. Yeye alikuwa ni mwalimu, ni mlezi, mwanasiasa, ni mambo yote, alikuwa kofia zote alikuwa amevaa yeye. Kwa hivyo tukaona foundation ije hapa, ianze hapa Mokowe. Kwa hivyo nami nawaomba nyinyi kama viongozi, msituvunde na msiivunde nafsi zenu, maana mkituvunda sisi mmeivunda nyinyi. Mtu akishuka hapa ashuke na juhudi kamili, ahakikishe japo watu watatu wanne umewasukuma wewe umewapeka kwenda kuandikisha kuchukua kadi zao. Hapo ndo mtakuwa mmetimiza wajibu wenu kama wananchi wa nchi hii. Huwezi kulalamika, huwezi kupiga mayowe bila ya wewe mwenyewe kujiandaa na silaha yako. Silaha ya kisiasa ni kadi yako ya kura. Wewe wataka kwenda msituni kwenda kuinda, lazima ukibunduki ikiwa haina risasi ndio kumpiga nani mwituni? Umetukua taa, umetukua na bunduki, lakini hamna risasi ndani. Lazima wewe umeze kuitia risasi ndio ukimuona paa, ukimuona tope upate kumpiga. Kwa hivyo nayo risasi yako, silaha yako ni ile kadi yako. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Inshallah tutakuja tena na tutakuja tena. Hiki kilikuwa kama ni kiondo na nimekuwa kuianzisha hii, na mengi yamezungumzwa, na alhamdulillah tumepata wataalamu wenye kueleza, na tutakuja na wataalamu tena zaidi. Maana yake baada ya kufundishana kutukua kadi, kisha kuna na kupigwa kura. Mtu lazima ahakikishe umetukua kadi. Je, umetoka kwenda kupiga kura? Hapa tumeambiwa Amu kura 5,000 hazikupiga kura. Kwa nini zisipige kura? Mbona hazikwenda kupiga kura? Mbona umetukua kadi kisha umelala? Mbona umetukua kadi umeteza kuya kuya wewe, siaramba siaramba siaramba, kisha umeenda kupanda kitanda umelala. Na senti za watu umekula. Basi hata kama umekula, toka kampigie ule umuona wewe ni sawa sawa. Yule rakitwa chako ambaye umeweza kumfikiria huyu ndiye wasawa, kwani wamuata? Usiende ukampigia. Kesho huwezi kuketi barabarani ukazungumza hili halikuwa, hili halikuwa, hukumpitisha yule mwenye kufanya. Wewe ndio umesababisha asipite, sababu wewe hukwenda kupiga kura. Kuna rafiki yangu Mungu amrahamu Mwidau, alikuwa meya Mombasa, alishinda kiti cha umea kwa kura moja. Alishinda akawa meya Mombasa kwa kura. Kwa hivyo usidharau kura yako. Ah, basi hii yangu kwani itafanya nini? Itafanya. Hiyo yako ndio itakayokufanya. Wewe kila ukilala ukiamka hakikisha hii yangu ndio itakayokwenda kufanya. Hii ndio itampitisha fulani hii. Hapo ndio utapata jadhba za wewe sasa kutoka umwambie mwandani wako akachukue kura, na siku ya kura mtoane kwenda kupiga kura. Ikiwa watakaoziti watakuja kuwatoa, ahlan wa sahlan, hawakuja kuwatoa, wewe mwenyewe jiamulie nani wa sawa sawa ndio kampigie kura. Kwa hivyo nafikiri wakati ndio wayoyoma na mengi yamezungumzwa. Kwa hivyo mimi nimejijulisha hapa Lamu Foundation, kiongozi wetu ni Abdulsamad Abed, yeye ndio chairman wa Lamu Foundation na ni wakili, sababu si chama kwamba kina Bakari Amana tu mkaona hiki chama hakina maana yoyote, Bakari Amana haiwani, lakini chairman wangu ni wakili, sekretari wangu ni wakili, ni Adam Hamza, kwao ni Matondoni na kwao ni Mapenya, ana mtu wa Mapenya na Matondoni Adam Hamza, yeye ni lawyer Mombasa mkubwa, ndio sekretari wa chama hiki. Na Abed, Abdulsamad Abed, yeye ndio chairman wa chama hiki, na yeye ana panel ya maloya, ni lawyer mkubwa Mombasa, na mimi ndio mzoea kuwa mshika hazina. Wenyewe wameniamini wakaniambia basi wewe utakuwa mshika hazina. Kwa hivyo tuombeane Mungu kizidi kupata nguvu, na tuna mengi na mengi na mengi tutaka kuja kuyafanya hapa. Inshallah dua zenu zituwezeshe kufika katika malengo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa Sababu ya muda tumeweza kusikia wageni, walimu, si ndio? Lakini mimi ndio nilichaguliwa kama rapochua. Rapochua ni yule mtu ambaye anatoka na mwongozo baada ya kikao, si ndio? Kwa hivyo tumesikia upande wetu na mapanelist na wageni wetu. Nataka kusikia kwa sababu nitahitaji kusubmit report yangu, na ripoti yangu itakuwa ni action point. Usistaajabu kesho, Mungu akituweka hai, mimi na hii team ya IEBC tutakuja kwa mtaa wako, kwa mzee Muhammad Abshir, tutafika pale Mkunguni na nikutefute na nikutoe na nikuulize kama ushaona ile kiti imetembea pale mtaani, na kama hujaona nikuulize maswali mengi sana. Usishangae kesho mimi nimekuja msikiti wa Maalim Gulia pale, yeye Sheikh, nimuulize, je, hapa sasa msikitini tumejipanga vipi sasa na maisha yetu? Usishangae kesho nimekuja na kiti bomani, kimtafuta Dida pale na kina Tida, mtuambie haswa mumefanya nini tangu mkutano wetu ulipofika, kwa sababu hiyo ndio jukumu sasa ambayo tuko nayo. Sasa kwa muda wa dakika 10, kuna chama na bodaboda nani nani, najua mmejaa hapa ndani. Dakika 10, sisi kama wananchi tumesikia zoezi tangu lianze, target yetu ni gani na sasa tuko wapi? Je, twafikiria nini? Kuna changamoto gani? Je, tutashikana vipi? Mwelekeo. 10 minutes tufunge, ndio angalau na mimi kesho wale matajiri zetu waliotusaidia leo kupata lunch na pengine bodaboda ya kurudi nyumbani, wakiniuliza je, ile shilingi 10 nilokupa imezaa matunda? Ndio kesho kutwa nikimwambia sasa nataji tena niwakusanye tena wazee wangu tena niwaambie sasa tuna mwelekeo wa pili namna huu, atatusaidia namna gani? Sawa. Kwa hivyo nitaka kusikia kwenu, nimpatie Ustadh Muhammad Bwana Mkuu afunge mkutano. Mkutano uko huru. Naam.
Asalamu alaykum. Tuzungumza sana habari za kupiga kura, kwa kura. Kitu mimi zaidi nataka kulaumu IEBC. The day of election watuwekea ma-KDF, mabulldozer ya vita pale mlangoni. Hiyo tabia fadhalini mwatutisha, sababu wengine waogopa kuona vile vikwazo za kwenda ndani kule kwa shule na migari ya vita imekaa katika milango ya shule. It is unfair. Kwa hiyo mimi naomba IEBC ijirekebishe tabia hii. Let us be free, pige kura kimahaba yetu, kimapenzi yetu na tutoke bila ya kutishana. This is what I say. Thank you very much.
Amazing. Huo ni mustakabali mzuri. Naam, Ustadh Babu.
Mimi nahimiza Lamu Foundation. Nilikuwa ni mwanzo wangu kusikia hili na leo nimewaona. Muhimize huduma wafike hapa, tufanye hizo transfer, kwa sababu mui umeingiwa rungu hunu.
Kweli.
Kuna wageni wengi sana, watu wa kutoka Kilifi, wa kutoka wapi wameingia hunu Mui. Ile kura yake siku ile ya kura hatoweza kuipigia hapa, umefahamu? Waje kufanywe hizo transfer ikiwezekana Jumatatu, Lamu Foundation, tafadhalini.
Shukran. Wazo zuri sana, na pengine kuelezea mwongozo wa kisheria, na chifu uko hapa na wazee wa mitaa nisikie, ili transfer ifanywe kwa ule mtu ambaye hakupiga kura eneo hili, ataka kupiga kura eneo hili, patahitajika kwanza awe ameweza kukaa hapa mahali zaidi ya miezi 6. Sawa? Zaidi ya miezi. Hii ni kukimbia wale wanafiki wanakuja kuchagulia viongozi warongo. Sawa, sio? Kwa hivyo zaidi ya miezi 6, na atakayetukua dhamana hii kuelezea kwamba huyu amekaa zaidi ya miezi 6 ni muhuri wa chifu. Kwa hivyo bwana chifu una jukumu kubwa bwana. Sawa, sio? Na chifu haandiki yeye, atakuita mzee wa mtaa, atakuita mzee wa nyumba kumi kama hamjui yule mtu. Wa pili mwenye jukumu hili anaweza kusaidiana na chifu ni maimamu na mapasta. Wao ndo wanawaona watu makanisani. Kitu kimoja, itakapogunduliwa umemwandikia mtu ambaye hakukaa miezi 6 na mimi nikamshtaki, basi ujue wewe utapanda kirimbani.
Ama wewe imamu uliochukua jukumu lile utapanda kimiti, kwa sababu mimi nitashtaki IEBC, IEBC itakushtaki wewe. Tumeelewana, sio? Kwa hivyo miezi 6 na zaidi unafanyiwa transfer. Kwa hivyo kama kutapatikana Ustadh Babu, watu ambao wako wakiorganiziwa, IEBC iko tayari, tutaipigia simu, itakuja mashinani, itafanya transfer.
Tele sasa.
Sawa, hilo nimejibu. Nipate sauti ya mama. Naam madam.
Mama.
Mimi bado nahimiza hapo kwa sababu nilisikitika, wamama wazee wamekata kura hapo hapo, kisha siku ya kura wanaambiwa kura zao si za hapa. Kwa hivyo bado mimi ninatashwishi hapo, naomba mtie pondo zaidi. Mimi nilikuwa pale tangu 11, lakini nilisikitika tena, wengi walikuwa na wamama wazee. Alafu jambo lingine, kuna watoto wako university na saa hii tunasikia ni mwezi mmoja sio kata hizo kura. Hao watoto wenye wako university na makwao wako huku watasaidiwa vipi?
Vizuri sana. Actually hili ni swali lilikuwa limenitoka. Huduma Center Kenya mzima, mahali popote iko Huduma Center. Si lazima umlete mtu wako aje hapa kukata kura.
Fresh lakini.
Yule kijana kama ni fresh na yuko university, aende Huduma Center, amwambie mimi ni kijana natoka Lamu, wodi yangu ni hii na mahali kwangu ni hapa. Atakatiwa kule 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 Huduma Center, kura yake italetwa hapa. Kule atakatiwa kuvota, atavotiwa.
Muhammad, Na lazima aseme polling station nataka ipi, sababu wale hawajui.
Naam. Yake, yes. Kwa hivyo tuwafundishe watoto wetu kama sisi watu wa Hindi, Lamu West ni constituency, Hindi ward ni ward, alafu kuna polling atachagua hapa.
Kujua polling station nataka ipi.
Sawa, sio ni Mokowe, ni Kilimani, ni Ari.
Aidha ni ardhi, Kilimani, sijui wapi na huko Ungu.
Muhimu tuwafahamishe watoto wetu. Sawa, asante madam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mi swali langu linakuja kwa wewe, my student.
Naam madam.
Wewe ni mkubwa wa youth, isn't it? Some years back, wale ambao hawakuvoti wengi ni youth. So nilikuwa naomba uchukue muda uhamasishe youth.
Haya.
Yangu ni hiyo.
Shukran.
Asante bwana, asante bwana.
Nadhani hilo jukumu sijalitukua peke yangu, kuna wakilishi, tuna Babadi, tuna Hassan Daudi, Lausi, wako wapi hao? Turabu hapa. Hawa ni vijana wenzangu ambao tumekuja pamoja hapa. Tuna kina Fatma Ustadhi hapa, Mabanat Mariam Hussein huyo, hawa ni Fatma Ahmed, pale Amina, hawa ni vijana ambao tuko nao pamoja. DC uko hapa, tuta make sure mara hii tumejitahidi tunavyotosha.
Asante, asante.
Sawa? Kwa hivyo hiyo inshallah. Lingine na mama.
Mama, mpe mama tena.
Mimi nilikuwa na vitambulisho vinajaa kwa sana,
Naam, naam.
na ili tuende na wakati, vijana waweze kukata kura, wale wanaharakati wajaribu kusukuma serikali vitambulisho vije kwa haraka, kwa sababu kama juzi kijana wangu enyewe chifu anafanya bidii, hata kama ni mtoto mmoja anaenda anafanyiwa vetting, lakini nilipouliza ameniambia kitambulisho kitakuja baada ya miezi 3.
Naam. Ndio. Aha. Ofisa, nipunguzie hawa watu kwa ngazi kidogo.
Sawa, wamesema kitambulisho kitakuja baada ya miezi mingapi?
Kuna joto. Ndio.
3. Sasa pengine baada ya miezi 3 kitambulisho kikija, itakuwa pengine muda wa kukata kura umefanya nini? Umepita.
Ndio.
Kwa hivyo iharakishwe kidogo hii, at least one month kitambulisho kiwe kimefanya nini?
Kimewasili.
Kimekuja, ili yule kijana ambaye ni kijana aweze kufanya nini? Kukata kura.
Vizuri.
Alafu kuna hii ambayo tunasema hawa kuna wageni wengi, wengine hawajakata kura haswa.
Yes. Aha.
Iwapo Huduma Center itakuja kubadilisha hizo transfer, watupatie muda kidogo ndio tuweze kuwatoa wapate barua.
Ndio.
Wakija iwe zile barua kutoka kwa machiefs ziko tayari. Wasituambie kama sasa ustadhi ameomba Jumatatu. Lakini sidhani kama Jumatatu ukiambiwa hao wanakuja na lazima itoke barua kwa chifu, mtu atakuwa hana nafasi ya kwenda kwa chifu kuchukua barua alafu akata kura. Kwa hivyo mtupatie muda kidogo, tuwahamasishe, tuwatoe waende kwa machifu. Chifu ataangalia record. Wao watu wamefika kama kiasi wangapi ambao wanataka transfer, atuorganizie.
Haya, wanadamu huenda vizuri kwa mitabu, si ndio? Watu wa witu. Nitakupatia tu nafasi. Sawa, nitakupatia nafasi.
Mimi watoto wangu wamekata kura huyu mara hii.
Naam. Ehe.
Kuna mmoja imempotea kura, je, aweza kupiga kwa kitambulisho?
Aweza.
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 Kitu atakachokufanya aje kwa wale, apeane ID yake, a confirm tu jina lake liko kwenye listi ya kura.
Piga bora na kipande.
Hiyo tu.
Ikiwa ni kipande piga.
Haya.
Amekwenda jana ameniambia
Iko sawa. Atapiga kura hiyo. Atapiga hiyo. Haya. Nataka tu kuelezea kitu kimoja. Tumesema tuige, si ndio? Nadhani dakika zangu 5 zimekufa. Nataka kusikia tu youth wawili wakizungumza alafu nifunge. Chief, jukumu litaregesha kwake. Kwa sababu gani? Watu wa wito tunavyozungumza sasa hivi, tulikuwa na ofisa hapa awe hapa aitwa Walamu West.
Afaa alikuwa aje na sisi, lakini chifu wa Witu amemlazimisha. Leo ni Saturday, lazima aweko kule na kiti yake. Sawa chief, transfer tukiorganize watu wakiletwa pamoja, itangazwe wanaotaka transfer siku fulani, wapatikane ile list. Kwa sababu gani? Hasara kwetu kumtoa afisa atoke ofisini anyime watu kule nafasi, kisha aje hapa apate watu 10.
Kisha akija kwa hakuna watu shida.
Hasara kwetu. Kwa hivyo chief, utatangaza na wazee wako wa mtaa, na tumeahidi kuwajibikia hili jambo jamani, si kweli? Na wamama ambao wako hapa, hii ni 50. Tukileta watu wa tano tano tayari tushapata 500 plus.
Ahmed, kuna kitu kimoja ndugu zangu nataka kuambia.
Sawa, sio? Kwa
Mzee asema kuna sehemu nyingine ifanywe siku 7. Sasa ikiwa kiti imekwenda, wanaokuja kubadilisha ama kufanya registration ni watu wawili, serikali haiwezi kukubali kwa sababu hulipa hawa watu. Sasa lakini mkiwa siku ile moja wale watu 19 mshawafanya wote, utaona kwamba mtafanyaje, mtaongeza. Kitu cha pili, watu hawaelewi IEBC ukata kura miaka 5 bila kusimama. Hili ni exercise tu jamani. Kwa hivyo hakuna siku ambayo hufungwa. Sisi tuchakatisha watu kura kila weekend miaka 5. IEBC ni ofisi haifungwi. Wewe mwenyewe ukitaka mtu wako atakwenda kukata kura, sema alivyosema mama, ni gharama uende wapi?
Naam.
Lamu. Kwa hivyo haifungwi. Unajua watu wengine huwa hawajui. Na usione exercise hii pengine inaweza kuwa ya mwisho, japokuwa tutatia pressure. Na hii zaidi ni ya watu fresh, wale ambao wamepata nini. Nipenda kuleka ile pengine watu huona kwamba mpaka IEBC itangaze. La, IEBC haitangazi. IEBC kila siku miaka 5 huko kazini, siku zote katisha watu kura.
Shukran. Kijana, sauti moja kijana. Sauti moja kijana Lausi.
Nausi.
Au si hucha.
Hassan Daudi. Naam. Vijana mtawapatia wazee kisha mtasema mnaongezwa.
Tawapa wazee nafasi, bati limeshika jua.
Jua.
Asante.
Haya, basi.
Jua limeambata.
Kwa hivyo vijana mkisema mmenyimwa nafasi ni nyinyi wenyewe mmekataa kuzungumza. Kwa haya machache, haya dakika bati limeshika jua.
Moja Salamu alaikum.
Salama.
Huyu naweza kusema ni mdogo wangu, lakini ni kiongozi wetu. Ameongea kitu ambacho ametaja, sijui umesema kuhusu sehemu ya Hindi, sehemu ya Mkunumbi, alafu kuna mtu akasema kuna mtu akija hapa tukisema huyu hatumtaki, ile sauti yatoka na wazee. Sasa kama sisi wafanyika mambo hapa mtaani na tukisimama tutaambiwa mtoto wa mtu fulani ni CDF. Sasa tungependa ule umoja ambao umesema kumetoka wa delegate from Mkunumbi, kumetoka delegate from Hindi, kwa nini sisi hapa tusifanye? Tutasikia uchungu. We have to mobilize things from our areas, education, water, whatever.
Sawa. Sawa.
Sasa sisi tukisimama kama youth, tukienda kwa county commissioner, tukienda bila ya wazee, itakuwa ni makosa.
Sawa.
Twaomba wazee na
Shukran.
Point noted.
hii komiti ya Lamu Foundation mtukanishe, tushikanishe, tuunde chama tuweza kwenda kukiregister kwa county commissioner, kwa polisi.
Very important. Funga bana. Funga mkutano.
We have this and this and this is not right in our place. Sawa.
Sawa. Shukran sana, wazo zuri sana. Kwa hivyo naomba nimkaribishe Ustadh Muhammad Bwana Mkuu atufungie mkutano wetu. Shukran.
Kabla ustadhi hajafunga, napenda kuwaomba kwa hisani zenu Waislamu wote walioko hapa, tukitoka hapa tunaenda kuswali, kisha tutapanda juu, wanaume tutapanda juu msikitini, na wanawake mtaingia nyumbani kwa marukia tukapate chakula.
Kristo.
Wale ambao ni non-Muslims tunawaomba mubaki hapa, kama mnataka kujirefresh kidogo mpate upepo, lakini chakula chenu kitakuja hapa, mpate lunch. Tukimaliza hapo saa 8 tutawaomba kwa hisani zenu, kuna gari zitakuja hapa, twaenda Bora Imani, mwende mkashuhudie yale ambayo tumewafanyia watu wa Bora Imani. Twaenda kuweka jiwe la msingi, na mgeni wa heshima ambaye atatuwekea jiwe la msingi ni mweka hazina wa Lamu Foundation, Sheikh Abubakar Ali. Yeye atakwenda kutuwekea jiwe la msingi pale.
Ndio.
Kwa hivyo tafadhalini nawaomba, ustadhi atafunga, lakini haya ndio matangazo tulionayo. Alafu
Sawa sawa, yu wakali.
tukitoka kule tunarudi hapa madrasa. Sherehe mara hii zitaanza kabla swala ya asri.
Ili tupate kubreak mapema, maulidi yaanza baada al-maghrib. Kwa hivyo tukitoka Buremani inshallah tuarudi zetu hapa kuendelea na sherehe. Shukran na jazakumullah.
Thank you very much.
Start.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twatoa shukrani hii kwa wale wote ambao walitoka kule walikotoka wakaja wakatuunga mkono tukaweza kufanya mkutano huu ukafanikiwa. Twashukuru sana kwa Lamu Foundation kwa kuweza kutambua Mokowe, lakini Mokowe inabidi sasa itambulike kwa sababu ndio county headquarters. Na hiyo county headquarters ndio ilikuwa ndoto ya kina Mzee Amana walipokuwa katika mamlaka na madaraka. Nafikiri mlikuwa mkisikia kila siku anasema ofisi kule Lamu hazina nafasi, hakuna mahali pa kujengwa, hakuna mahali pa nini, ofisi zote ziletwa upande. Ni kweli au si kweli? Walikuwa wakiyajadili, wakiyasema, hata watu wa Lamu wakampiga vita. Yeye mwenyewe anasema, hata mzee Bakari pia, ingawa yeye husema namna ile, lakini alikuwa wakimpiga vita wao na kina Alimaharusi na kina nani, kwa nini utaka kufanya kule kwa Mayonda ndio kuwe na maana? Lakini leo hali imebidi iwe hivyo, si ndio? Basi hata yeye kutuunga mkono, alhamdulillah, twashukuru kwamba ametambua juhudi ya ndugu yake, ametambua juhudi ya wakwewa zake na mashemeji na wote, si ndio? Ana mashemeji ana wakwewa kweli. Basi alhamdulillah, hiyo yote ni shukrani. Kusema ukweli, Mokowe tulikuwa nyuma sana. Baba Dia amezungumza kitu muhimu sana. Kule Mpeketoni ukienda kuna wazee ambao husema na wakisema wamesema. Kule Wito ukienda kuna wazee ambao si kusema wazee si wazee tu, wa kumechanganyikana, viongozi wa dini, vijana, kina mama, wanakaa pamoja, wanatoa sauti kama jamii ya pale. Mokowe maskini yatima haina. Sawa sawa. Lakini alhamdulillah saa hii tunajaribu kufufua, maana yake tumetengeneza baraza la maimamu wa eneo hili la Mokowe na viongozi wa dini kwa jumla. Kisha pia juzi ndugu yetu, chifu wetu, Mwenyezi Mungu amuongoze, amuelekeze vizuri, alituita viongozi wa dini wa Kiislamu na wa Kikristo wote, akituambia maneno hayo hayo kwamba tufanye nini? Tuwe kitu kimoja, tuwe na sauti, tuseme. Bila shaka tukisema kama viongozi wa dini tumesema kama jamii ya Mokowe. Kwa hivyo ina maana kwamba tuna mwelekeo sasa. Tuna mwelekeo sasa, twaelekea pazuri. Kwa hivyo mtuombe Mungu tuweze kufanikiwa. Muombe Mungu chifu aweze kufanikiwa. Ya kuzungumzwa ni mengi, matatizo tulionao ni mengi. Sheikh Salim asema jua pia hutuchoma juu. Pia ni matatizo nayo hayo. Kwa hivyo mimi singekuwa na ya kuzungumza mengi, maana ya kuzungumza niko nayo mengi. Mwakumbuka vizuri sana hapa tukijadiliana, jamani, msikitini pale mimbarini, jamaa tushikeni mashamba, jamaa tushikeni mashamba. Nafikiri Hassan Daudi ni mmoja katika wale unijibu kwa stizai. Mkweli Hassan, sio? Ananiambia za baba za babu hatuwezi dara hata kwa ule ni mmoja ule alinijibu hivyo. Nikipanda pale mimbarini naambia jamani tushikeni mashamba hizi za haijatajwa mambo ya county. Alikuwa imetajwa wakati ule Hassan? Kwa bado. Kwa hivyo tumesema, lakini kusikika ndio ilikuwa ngumu. Kwa hivyo lakini bado tuendelea kusema. Bado tukishikana pamoja tutaweza kufaulu. Mimi ningekuwa na mengi ya kusema lakini wakati huruhusu. Kwa niaba ya Madrasatun Nasri na An-Nasri Education Center ambao tumefungua shule hapa pia tuendelea, tuwashukuru nyote na tuwaomba ushirikiano. Na pia kukiwa na jambo lolote pengine tunataka kukosolewa, mnaweza kutukosoa, hatukatai kukosolewa kwa sababu siku zote hakuna mtu ako perfect, si ndio? Lazima unaweza kosea hapa na pale. Kwa hivyo ukiwa tumekosea pia mnaweza kutushauri, mkatukosoa, mkatuweka vizuri. Kwa hayo machache au mingi, wacha tutie dua, tufunge mkao huu. Mwenyezi Mungu aujalie uwe mkao wa kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. E Mola, twakushukuru kwa shukurani zote kwamba umetujumuisha hapa. Twakuomba Mwenyezi Mungu yale ambayo Tumeyazungumza, tumeshajiishwa hapa, tuwe wenye kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu twakuomba utupe umoja wetu, kushikana bila ya kubaguana kidini wala kikabila wala kirangi wala kichochote, bali tuwe kama kitu kimoja, kama ndugu moja. Tunasihiane kwa njia mzuri, tupelekane vizuri ili tuweze kupata manufaa kama walionayo wale wengine. Tuweze kuendeleza misikiti yetu, tuweze kuendeleza miji yetu, tuweze kuendeleza maendeleo yote, tuweze kuyafanya tukiwa sauti moja. Vijana na wazee tushikane, na kusiwe na mwanya kati ya vijana na wazee kama ulivyo wakati kama huu. Vijana wanalaumu wazee. Mwenyezi Mungu atushikanishe tuwe kitu kimoja. Na kwa hayo machache, ahsantum wa jazakumullah khair. Na programu inaendelea na